Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Labda nikuulize Harmonize, walipopokea simu ambapo ilikuwa inakuambia kwamba sisi CRDB Bank tungependa wewe uwe ambassador wetu, je, ulijisikiaje ulipopata hiyo simu kwamba wewe uwe balozi wa CRDB Bank? Hebu naomba tuambie kidogo.
Siwezi kusema uongo, siwezi kuwa muongo. Kiukweli ni kitu ambacho sikuwahi kutarajia na sikuwahi kufikiria kabisa kwamba itafikia siku mimi nikaja kuwa balozi wa CRDB Bank. CRDB Bank ni brandi kubwa, imekuwa miaka mingi, na ukizungumzia CRDB Bank naweza nikasema ni benki ambayo ina matawi mengi zaidi Tanzania, popote unapoenda mikoani, wapi wapi, popote CRDB Bank. So nilipopokea simu kutoka management kwamba kumekuwa na mazungumzo, CRDB wanataka tufanye kazi kwa pamoja, uwe brand ambassador. Kweli kweli nimefarijika sana kama kijana wa Tanzania, lakini nikaconfirm na usemi unaosema kwamba ukifanya kazi kwa bidii, CRDB Bank ni taasisi au ni chombo kikubwa sana ambacho hata serikali kwa moja na nyingine wanakiangalia kwa macho mawili sana. So ninapomendorse mtu it means kwamba vimetumika vigezo vingi, ikanipa majibu ya kwamba hii ndio faida ya kujichunga na kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu, kwa sababu vinampendeza Mungu haviwezi kumchukiza mwanadamu, ni vichache sana. Lakini pia ikanipa confirmation ya kusema serikali hii ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli inaangalia utendaji wako, haiangalii kwamba umri wako ni vipi, inaangalia utendaji. Lakini pia imekuwa ikigeuza macho kulia na kushoto kuangalia kila sekta, kwa katika sekta ya vijana pia naamini mtu kama Harmonize leo hii anakwenda kuwa familia ya CRDB Bank, it means kwamba vijana wote wamekuwa involved na wamekuwa part of family. Kiukweli nashukuru sana, nishukuru tena CRDB Bank, uongozi mzima na kila mtu. Naamini swala langu alikuwa ni kwa viongozi kadhaa, nadhani ilikuwa ni viongozi au familia nzima ya CRDB Bank wamenifikisha. Kiukweli nashukuru sana na nimefarijika sana, na hiyo siku siwezi kuielezea, furaha ilikuwa yani, unajua unbelievable yani. Yeah.
Hongera sana, hongera sana. Kwa kweli lazima wameona kitu, maana wasanii ni wengi.
Asante sana
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe binafsi nakupongeza sana, lakini pia kwa faida ya wale wanaotusikiliza, katika ujumbe wako kuhusu njia ambazo zinasaidia watu kujikinga na virusi vya corona, tulisikia pia njia za kibenki ambazo mteja anaweza kutumia.
kabisa. Asante sana.
Kwa sababu watazamaji wetu na mashabiki wako pia wamependa kufahamu hasa njia hizi zinasaidia vipi. Je, unaweza kutuelezea kwa ufupi?
Serikali pamoja na wataalamu wa afya wamekuwa wakielezea kila siku jinsi ya kujilinda. Kiukweli ni kati ya vitu ambavyo vinanifurahisha na vinanifanya kabisa kwamba serikali yetu inatujali kwa kila hatua. Wataalamu wa afya wamekuwa wakielezea, lakini pia wizara ya afya pia ambayo iko chini ya mama yetu Saumu Mwalimu. Kikweli sidhani kama hata analala mama, kwa sababu muda wote yuko katika TV anahangaika leo kuhamasisha hivi. Lakini pia tunaona kampeni ambazo zinaendelea katika social media. Kikweli mama, tunakushukuru sana kwa niaba ya vijana Tanzania, kwa niaba ya kila mtu, tunakushukuru sana, unajituma sana. Lakini pia nimeona mpaka matangazo ambayo yanapita mtaani, yani mtaa kwa mtaa, matangazo jinsi ya kujilinda, na watu wanawe maji, watu watumie barakoa, watu wanawe maji na sabuni. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila pia nisipomshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Makonda na Baba Kenya, na kikweli amekuwa akijitoa sana kuhamasisha na kila siku kurudia kuambia watu kwamba jinsi ya kujikinga na hili janga la corona. So kikweli tunashukuru sana. Kama mimi kikweli nisingekuwa na mambo mengine ya kuongezea kusema kwamba okay, so labda kuna njia zingine kwa sababu sina utaalamu wa afya, lakini kama CRDB Company tunalijua hilo na tumekuwa tukimwomba Mwenyezi Mungu ili janga liishe anytime soon, na tunaamini kwa uwezo wake linaweza ikaisha. Amin.
Lakini pia haiwezi kuwa sababu ya kutufanya tuchukue tahadhari. Lakini sambamba na hilo, japokuwa vitu vyote vinaendelea, lakini haimaanishi kwamba vitu vyote visimame. Hapana, lazima huduma zingine ziendelee. Watu wanatakiwa walipie umeme, watu wanatakiwa wafanye transactions tofauti tofauti, watu wanatakiwa wasaidie kutuma pesa, watu wanatakiwa vitu, lazima vitu jirani, lazima vitu viende, kwa sababu haiwezi kupelekea vitu visiende, tutaishije? So kama CRDB Bank tukaja na huduma ambazo zitakufanya wewe ufanye ukiwa nyumbani kwako, bila kwenda sehemu ambazo wanasema ni hatarishi, ambazo zina mikusanyiko za watu wengi, ambazo hizo huduma zikiwemo internet bank, sim bank, lakini pia CRDB Bank wakala pamoja na tembo yako kadi mwana. So kama ni chako kadi kama hivi, japo ya kwangu ni premium, lakini unaweza kuwa na ambapo pia japo kadi. Okay, so hizi ni baadhi ya huduma ambazo zitakufanya wewe uwe comfortable ukae nyumbani, kwa sababu kwa hichi kipindi kiukweli, kama una kazi ya kufanya kuzunguka mjini, ni kukaa nyumbani, kwa sababu kama wataalamu wanavyosema na vitu mifano tutaiona chile letu, lakini pia unaona idadi ya wagonjwa inaongezeka, lakini pia kwa bahati nzuri wapo pia ambao wanaopona. Sasa kupona ni riziki, ni bora kinga kuliko tiba. So wanashauri kabisa kukaa nyumbani. So ukiwa na huduma zetu za CRDB popote zinatiki. Ukiwa na si benki yako basi ukiwa nyumbani unafanya transaction zako zinatiki ukiwa nyumbani. Lakini pia kwa CRDB Bank wakala zinatiki, lakini pia ukiwa na Tembo Card unafika tu na chanja ondoka zako. Kwa mfano mimi binafsi sasa hivi sifanyi kabisa mambo ya keshi keshi, hapana. Sifanyi kabisa na najiepusha na mkusanyiko, so nakaa tu nyumbani kwangu na nikitaka kitu basi nalipa na kadi yangu ya Tembo Card naendelea na shughuli zangu. Kama nilivyotanguliza mwanzo kusema kwamba Konde Gang, Konde Music kubwa, ni familia kubwa sasa hivi na kila siku tunaongezeka. Na mimi management wamechagua wakati mwingine huwa napigawa kidogo ambacho tunakipata, kwa sababu sisi ni family na watu ambao tunafahamiana siku nyingi, so tunafanya kazi tukipata kidogo zingine kabisa basi tunagawana. So management muda mwingine huwa wanachagua kwamba na Harmonize leo naomba tusaidie tugawe hichi kidogo ambacho tumekipata. Sisi tumetoka kufanya show japo kipindi hichi cha corona show hamna, lakini kidogo tunapoishi tunaangalia jinsi ya kusurvive. So muda mwingine wanachagua mimi kugawa hichi kidogo. So natumia simu benki yangu na kuingilia pesa kwenye account nikiwa niko nyumbani, inakuwa ni rahisi zaidi, na hicho ndio kinapelekea wao wananichagua mimi kugawa, kwa sababu mimi nakuwa nagawa kiurahisi zaidi kuliko watu wengine. Yeah.
Napenda Harmonize unavyozungumza kugawa kile kidogo, jamani, hichi ni kidogo. Sidhani. Alright, ama kweli CRDB Bank ni benki inayosikiliza Mkenya kama tulivyosikia kwamba inakwambia popote inatiki, hapo hapo ulipokaa inatiki. Alright, Harmonize tumeelezea hapa juu ya huduma bunifu za kidijitali ambazo mteja anaweza kutumia. Huduma hizi ni katika kipindi hiki tu ambacho kuna changamoto hii ya corona au ni huduma ambazo ni endelevu?
Unajua dunia inaenda mbio sana, hasa katika upande wa teknolojia. Kila kitu kunakuwa na vitu vipya ambavyo vinazaliwa, lakini CRDB ni benki ambayo imeaminiwa na wananchi na imepewa dhamana ya kuendesha ndoto za wananchi wengi. Nadhani ni jukumu letu sisi kama kampani kukaa kila siku na kucreate vitu vipya ambavyo vitatufanya tuende na wakati, lakini pia kufungua mianya na hata watu wengine makampuni mengine pia kuiga vile vitu ambavyo tunavifanya. So hilo ni jukumu letu kucreate vitu vipya kila siku. Hizi huduma haitakuwa tu kwa sababu kwa kipindi hichi ambacho cha hili janga. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sidhani kama kuna mtu ambaye anaomba hili janga liendelee kuwepo. Naomba liishe leo kesho, na Mwenyezi Mungu ataleta nusura yake, tunaamini hivyo. So hizi ni huduma ambazo ni special rasmi, licha tu ya kuwa kwamba zimeendana zaidi au zinafaa zaidi katika hichi kipindi ambacho tunacho, lakini hizi ni huduma ambazo zitabaki kutumika huenda ikawa milele na milele, na tunaahidi kwamba siku kwa siku tutakuwa tunaleta huduma zingine kwa benki ambayo mmeiamini na kutupa dhamana ya Watanzania ambao ndio tutakuwa kila siku tuletea huduma bora zaidi. As ambassador.
Matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.